Akikuuliza baba, mwambie mwanae nimerudi nyumbani.
Gizani, gizani, asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.
Sawa, nimekuelewa Bwana Polo. Mimi nafikiri tumpe na nafasi Chagama, tuone anajitetea vipi.
Ni kweli mwenyekiti, kama alivyozungumza Bwana Polo, alichokiongea ni kweli kabisa, hajaongeza kitu chochote wala kupunguza kitu chochote. Lakini mimi niseme hiyo ni karama tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo ameamua kunishushia mimi mja wake, na siwezi kupinga kwa sababu kilichopo ndani ya nafsi ya mwanadamu anakijua yeye mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basira. Lakini nilijuaje mimi kama nina hiyo karama? Kisa kidogo. Mwenyezi Mungu, kwani mimi nina mikosi gani? Ama kuna kipi nakifanya na kukosea? Mbona ni mtu ambaye nasimamisha swala, natoa zaka, najitahidi kufanya yale yote ambayo umeamrisha, lakini riziki yangu naipata kwa ugumu. Mazao yangu yote yamesombwa na maji, na kuna watu wanafanya maovu lakini wanafanikiwa. Hebu ona mavazi yangu, mazao yangu yote yamesombwa. Naishi vipi na mke wangu? Na sina hata shilingi 10. Wapi nakukosea? Wapi nakukosea mimi Mungu? Tazama kijijini wanavyonidharau, wananiona mimi chizi, wananiona mimi sina akili timamu, lakini yote kwa sababu ya maisha yangu. Mungu, siku zote unisikie.
Inatosha mume wangu, unapoelekea usije ukamkufuru Mungu. Nyanyuka baba.
Ina maana mke wangu, kwani sisi hatumpendezeshi Mwenyezi Mungu? Labda hatumfurahishi au Mungu tunamkosea si eti?
Hapana mume wangu, huenda wakati wetu bado, wakati wetu ukifika atatujalia na sisi tuwe kama wao.
Mungu, saidia maisha yetu, saidia maisha yetu, saidia maisha yetu. Nakasia.
Oh, babu, mbona niangalia kama hivyo? Mbona sikuelewi? Ya unaona kama vile umeona mtoto wa kike alafu umemtamani. Vipi?
Samahani. Samahani sana.
Kipenzi shida ndo isiwe sababu.
Halo? Unasemaje? Maeneo gani hayo? Nakuja sasa hivi, nakuja. Oa, hivi imekuwa kuwaje hapa jamani?
Hapa bwana, jinsi ilivyokuwa hapa.
Udogo alikuwa anatokea hivi na huyu mwenye pikipiki alikuwa anatokea hivi. Sijui umeelewa vizuri. Kuna kutokea hivi mwenye pikipiki alikuwa yuko speed na udogo yuko speed. Dogo kufika hapa, mwenye pikipiki naye hajamuona kwenye kukwepana, chuma kimekutana.
Nimeomba. Na kama sielewi.
Hata mimi sielewi, lakini naomba usiniulize swali lolote hapa.
Lakini
Naomba usiniulize swali lolote hapa.
Sasa tuna haja gani hapa ya kusikilizana, kutoana maelezo namna hiyo? Huyu mtu anatakiwa asaidiwe. Tunamsaidiaje sasa?
Basi
Asaidiwe, asaidiwe.
Wewe acha kuchukulia poa wewe. Yaani unaongea kila si rahisi unachukulia poa au si? Yule pale ni mke wangu mimi. Yaani mpaka dakika hizi hapa mimi na uchungu kwa sababu ya mke wangu. Wewe Mwenyezi Mungu akupe makarama wewe kama nani? Wewe mtume, wewe malaika, wewe kama nani? Asa wewe mimi nishakushtukizia wewe mchawi. Asa kama wewe mchawi, wewe leo utapambana na mimi. Yaani leo nakuchepa chepa mapanga leo mazima. Yaani leo kama noma na iwe no. Yaani kama noma iwe noma, mimi leo nakinukisha.
Bwana po. Hebu tulia. Sawa? Umekuja serikalini, tumekuja kulisuluhisha hili jambo. Haina haja ya kupiga kelele na sikukupa wewe nafasi. Nilimpa nafasi Chagama. Sasa unapokuja hapa una paniki kiasi kwamba mimi sionekani uwepo wangu hapa. Sawa? Na una ushahidi gani kama huyu amemuua mke wako? Sisi kama serikali hatuamini uchawi. Una ushahidi gani? Nikikwambia utoe ushahidi hapa utanionyeshea?
Huyu mchawi. Huyu ndo kafatana naye mpaka nyumbani na kaniambia kwamba mke wako leo anafariki, na kweli kafariki. Je, alipofuatana naye njiani mimi namwamini vipi mimi? Namwamini vipi mimi mwenyekiti? Ina maana huyu ndo kasababisha yote. Sasa mke wangu mimi hajafa. Mimi namtaka mke wangu. Wewe unajua mke wangu unampenda vipi mimi?
Wewe bwana. Aha. Mheshimiwa Chagama, njoo tuongee kidogo.
Oya, sasa kuna haja gani ya kikao? Kuna haja gani ya kikao? Hapa kuna kitu kinataka kiendelee. Hii rushwa hii. Kwa nini watu wane chemba?
Bwana, hebu nimekuelewa pale vizuri, lakini hebu niambie ukweli. Wewe hii kalamu umepewa na Mungu au ndo mazabe yako?
Hapana mwenyekiti. Hiyo ni karama ambayo nimepewa kweli na Mwenyezi Mungu. Huwa namjua mtu huyo endapo nitakapomuona ana sinduli hapa katikati.
Sawa. Hebu tuachane na mambo ya kiserikali. Mimi unavyoniona ndugu yangu, unavyoniangalia hapa, mimi natoboa. Eh? Niambie tu ukweli ndugu yangu. Niambie tu ukweli. Twende kwenye ukweli. Natoboa, sina sinduli.
Usiwe na wasiwasi mwenyekiti.
Tulia, tulia mzee Magudi na le utalibu baba. Sio kila aloenda jela anatia. Wengine wanachezeshwa maadili. Sasa nisikilize ndugu. Umeona uchali? Uchali anavyoonekana ana makalama kweli ya Mola.
Oya wewe nawe sitaki kunichanganya. Wewe usinivuruge kabisa anapokuambia. Wewe kama uko pamoja na wale wewe niambie na usitaki kunizingua.
Mimi niko upande wa haki.
Wewe bado upo sana.
Hiyo nimeipenda hiyo. Sasa hapa sasa nimepata na nguvu. Pale mimi naenda kumaliza. Usio na wasiwasi ndugu yangu Polo, hatujaenda kuteta. Ila nilichogundua Polo, una mwemko wa hasira. Tuliza hasira yako. Nimemwelewa Chagama. Chagama hana nia mbaya wala hana maana mbaya. Ni karama tu ambaye amepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna watu baadhi huwa wanapewaga vitu kama hivyo. Kwa nachokushauri ndugu yangu, kamzike mkeo. Mimi pia nitakuwepo hapo kwenye msiba, tutashirikiana bega kwa bega.
Au sio? Nikamzike mke wangu, si ndio? Ushapewa kidogodogo. Umetolewa chemba, unarudi hapa afu dakika za mwisho unaongea tu kindezendeze, unachukulia baridi. Sio kesi, mashauri tu. Baridi.
Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru. Kwa nini liletwa chini ya jua? Mbona nimeachwa gizani, chochote sioni, nifanye nini mie?
Sasa kaka, nini maana ya kuniita? Naona umekaa kimya muda wote. Niambie kinachokuuliza basi, maana ukiwa nalia Sikuelewi elewi.
Musa, hivi ninavyoongea na wewe, mke wangu nimemwacha leo.
Tatizo nini?
Tatizo ni moyo. Waswahili husema mchamba na gomba huondoka na haja kubwa.
Unajua bado sijakuelewa kaka.
Musa mdogo wangu, unapaswa kuelewa hivyo. Nadhani ukija kuingia kwenye ndoa ndo utajua maana halisi ya hili neno niliongea.
Wamesikia damu zangu? Mimi sikubaliani kabisa na maamuzi ya mwenyekiti. Yaani kabisa nawaambia. Na kama mnavyojua mpaka sasa hivi turubai linaendelea mtaani kwangu. Mama mtu mpaka sasa hivi sijamzika ujue. Afu najua mimi ujue nimetoka naye wapi, afu nini nimefanya naye mama mtu. Afu yule pale mwenyekiti anakuja anatolewa chemba kindeze ndezi, anapangiliwa ndomboro ya soro, sijui kama kaongewa vichinji mbuzi, anashirikiana na yule kuja kunilegeza mimi joint ki44. Yaani nimeshindwa kufanya vitu vikubwa sana pale kutokana naona hapa niko serikalini afu mwenyekiti ndo kashikilia mpini. Sema dakika za mwisho ujue, yani pale pale, yani ilibidi niharibu pale pale wanangu.
Sasa naomba unisikilize mzee wa Magudi na Re. Hiyo kitu unaotaka kufanya ulikuwa unakosea. Yaani ulikuwa unakosea kabisa. Kwa sababu utakapoenda kufanya mavurugu pale itakuja kuwa mambo mengi, mambo mengine. Ile kitu ya kufanya mimi naoona hapo. Kumbe ule dogo mimi ninachokiona ni kweli ana makalama ya Mungu. Si umenielewa vizuri Davo? Yule dogo ana makalama ya Mungu. Na ukija kufanya hiyo kitu unataka kufanya utapotea. Kuna braza wangu mmoja huyo alifanyaga ile usoo moja huko Chuga. He, dakika mwisho zilienda jela. Uliza alikaa miaka mingapi? Kaka miaka 6 tu. Ila siku ambayo naenda kumwangalia. Oh, mbona hadi sauti analegeza?
Umesikia mwanangu nga? Acha kujamba uwanja wa vita ndugu yangu. Mimi simogopi simba kuchora. Yule pale mwenyekiti kasha kanyaga kadandia treni kwa mbele. Yule anashirikiana na yule mchezi boti. Mimi lazima nifanye kitu ndugu yangu.
Hapana mzee wa Magudi na Le. Mimi siwezi kujamba uwanja wa vita. Najua kabisa nitashtua majangili. Si umeshanielewa vizuri? Ila kitu ninachotaka kukuambia ni kwamba usifanye hiyo mambo. Twende tukazike.
Sikiliza bwana Polo. Anachokiongea bwana Bazuka kipo sahihi. Alafu isitoshe wewe ni mwanaume, eh? Shujaa wa kweli anayakubali maumivu. Mimi naona twende tukamstiri mke wako. Itakuwa ni jambo la hekima sana. Bwana Polo, bwana Bazu, twendeni msibani tukazike.
Haya, saizi asubuhi asubuhi wapi?
Elekea shule faza.
Shule? Kufuata nini shule? Na mbona ufuatilia mbona nilikwambia jana? Na nilikwambiaje kuhusu habari za elimu? Si muda mwingi nimeshakukataza habari za elimu. Sasa wewe unaniambiaje kuhusu habari za shule? Cha msingi fuata nilichokuambia.
Faza, mimi naelewa hilo. Na majembe sijanoa kwa makusudi. Hapa yeye alikuambia nipata nafasi kwenda kusoma shule. Na hiyo biashara yako mimi sitaki kuifanya tena faza. Mimi nataka elimu.
Zungu. Zungu. Ha!
Mwanangu, nimekuita hapa na lengo la kukuita hapa nataka tuzungumze wawili kama baba na mtoto. Najua mwanangu sasa umeingia kwenye mahusiano. Ninachokihitaji mimi kitu hichi kimoja, kwamba huyo uliokuwa naye kama kweli unampenda na yeye anakupenda kwa dhati ya moyo wake, na kwa sababu sitaki kuingilia hisia zako wala kuharibu maamuzi yako, umwambie basi kwamba baba anasema kitu hichi kimoja, na ni kitu muhimu, sio kwa baba tu, hata kwenye dini zetu. Afuate taratibu haraka iwezekanavyo, ili tufikie wakati muje mfunge ndoa. Na sitatoa muda mwingi, Nitatoa siku hizi mbili niione barua. Kama muoaji hilo sio jambo la shida sana, lakini kama ndani ya siku mbili huyo mtu wako hatofanya hivyo, basi nitajua hilo jambo liko wazi na ni ruhusa mimi kutafuta mwanaume mwingine aje akuoe, nikuozeshe mwanangu. Hapo sitajali hisia zako, sitajali na kuumizaje kwenye nafsi yako, kwa sababu kama baba kitu ambacho nitakuwa nakihitaji ni kupata heshima kwamba nimeozesha mwanangu, mwanangu ameolewa, kuliko nikuache hivyo eh? Ifikie wakati sasa nalea wajukuu wakwe zangu siwaoni. Sitokuwa radhi katika hilo. Kwa hiyo fanya ima, mfikishie mwenzio na afuate ujumbe wangu.
Ah, baba nimekuelewa.
Umenielewa eh? Sawa, nasubiri mrejesho wako.
Umekuja muda mwafaka, maana ndo kwanza nilikuwa naanza kipindi. Ila mbona umekuja na pensi hii na kofia? Hivi sio fomu za shule?
Mwalimu nafahamu hilo, ila naomba leo uniruhusu nikasome kwanza, alafu nikisharudi nyumbani nitaenda kutafuta uniform za shule.
Sawa, basi ungevua hata hii kofia.
Nivae kofia.
Eh. Sasa mbona nywele zako zipo hivi?
Sijajua tena mwalimu, kwa haraka haraka nikashindwa hata kupata hela ya kwenda kunyoa.
Basi sawa. Sasa saa 4 baada ya kengele ya mapumziko inabidi uje ofisini nikupe pesa uende ukanyoe hizi nywele.
Nikanyoe vipi?
Yaani ukanyoe zile sawa sawa na hizi za pembeni.
Basi sawa mwalimu.
Twende darasani.
Najua unatafakari sana nani aloweza kumsaidia mwanao kuweza kurudi shule. Anaitwa Madam Maina. Ni mwalimu mgeni pale shule. Mwanao alimfuata na kumuomba amsaidie aweze kurudi shule. Madam Maina alimueleza atamsaidia na ataenda kuongea na mwalimu mkuu ili aweze kurudi shule. Ndio maana unaona mwanao leo ameondoka asubuhi bila kukusikiliza kwa chochote na kwenda shule ili kupata jibu lake. Tangu ulivyokamata kwenda kutumikia kifungo jela, biashara zetu haziendi sawa. Mwanzo nilikuwa nachepa mapuli ya bangi matatu, nauza kete kwa wanangu, lakini sasa hivi sina puli hata moja. Kulikuwepo na viroba vitatu vya bangi ndani, lakini mpaka sasa hizi sijui viko wapi vyote. Sema bora ulivyorudi mzee wangu, nadhani tutakuwa bega kwa bega. Mimi nipo tayari kushirikiana na wewe, nitauza bangi, maana elimu mimi kwangu haina faida yoyote. Na kwa staili hii anayoenda nayo mwanao ya kukupinga, inaweza kukuletea matatizo baadaye. Kwa hiyo uwe naye makini kwa huu mpango mpya uliokuja nao, anaweza akakuchoma tena kwa polisi.
Oh, shemeji, afadhali tumeonana. Naomba ni upate kweli kutoka kwako.
Ukweli gani unaotaka kutoka kwangu shemeji yangu eh?
Bazuka yuko wapi? Na nampigia simu yake simpati.
Ah, Bazuka. Kwanza nipende kutanguliza radhi shemeji yangu. Bazuka kidogo kapata dharura, yuko hivi Kibiti, ila ndani ya wiki mbili wiki tatu atakuwepo hapa. Na aliniambia nikwambie, ila bahati mbaya nilisahau kwa sababu mtandao kule unasumbua, mvua zinapiga shemeji kule. Yaani kiufupi ndio hivyo shemeji yangu.
Mimi naona kitu kimoja shemu, umtafute awai kurudi aje kunitolea posa, au wewe uje umtolee posa kwa ajili yake, maana nje na hapo mimi nitaolewa.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Mtazamo chanya. Mtazamo nini? Chanya. Hisia chanya husaidia kujenga tabia nzuri, kushirikiana, kupendana, kusaidiana katika maisha ya kila siku.
Mwanangu sitaki asome. Mwanangu type yake sio kusoma. Mwanangu type yake ni kulima. Mwanangu ni mkulima nimesema. Kwa nini mnashindwa kunielewa nyinyi?
Ali.
Sitaki mwanangu asome.
Huyo ndo babako.
Ndio ndo babangu.
Oh my God. Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Wanafunzi, tulieni. Ngoja nikaongee naye.
Mimi ndo mzazi nimerudi nasema mwanangu sitaki asome. Sasa kimbelembele mimi sitaki hapa kushikilia mwanangu.
Mzee wangu, una matatizo gani? Unakuja saizi, unajua fika watu hapo darasani wanajisomea, unakuja unapiga kelele. Kelele for what? Eh? Mtoto wako mtoto gani unayemzungumzia wewe?
Yaani mimi nina matatizo gani? Kwanza wewe ni nani?
Mimi naitwa Madam Maina.
Eti bila tochi GIZANI hawezi pita. Sana maji ya bahari kwa ugoko hawezi pima. Jua kesho yako ipo GIZANI, ndo maana huioni. Ndo maana tokifosi haiwezekani, Mola ndo anejua. Usikate tamaa, japo hata kwa kupapasa. Pambana uvuke GIZANI. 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 Asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, mtu anakufuru. Kwa nini liletwa chini ya jua? Asa mbona nimeachwa GIZANI?